Naam, asante sana ndugu watazamaji wa Bimamba TV.
Sasa dada, niambie ni timu gani ambayo unaikubali hapa ambayo kubwa kabisa Boys kwenye mchuano ambao unaenda?
Bwana mkali wako Msati hapa ambao nakuletea bonge la maunyama kama ile hapa. Leo nimekumbana na goalkeeper ambaye ameokoa jahazi dhidi ya timu ya Young Boys ambaye ametokea kuokoa jahazi na
Kikweli nakubali ng'ombe.
Mirombe.
kuchukua na kutoa mpira kama hivyo. Na nipo naye hapa. Vipi hali bro?
Wanajua na wanaweza kweli.
Mambo unasema unaitwa nani?
Wako fresh kabisa.
Wachezaji wengi wa Young Boys wametokea mkoani,
Naitwa Juma Mandela.
Unajua kwa jinsi ulivyokuwa kile kitu baadhi ya wengi wameshangaa sana, maana ndio hivyo sana.
wasajili ama wamesaidia?
Kuna baadhi ya vitu ambavyo viliingia kwa hali ambayo si nzuri, lakini umetoa mpira ambao
Mungu amesaidia kwa sababu sasa yetu mbali sana ila kusaidia.
Ndio
ulikuwa upo tofauti sana na jinsi wewe ulivyokuwa unaelewa.
leo nyama
Vipi hapo?
Lakini ng'ombe tunapata yani chumvi great.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, maana mchezo wa leo tulikuwa tumeumiliki vizuri, ila shida ilikuwa kupata matokeo mapema, yaani bahati.
Bana, amna noma, tunashukuru sana. Hii ni Ayos Voice TV.
Ila nimeshukuru sana Mungu kwa kutufikisha nafasi kama hii ya leo, kupata ushindi mzuri kabisa.
Neno moja kwa mashabiki, nataka uongee kitu ambacho hata mtu akisikia Young Boys
Vipi umetoaje ule mpira?
Ule mpira yani kama nimesukumwa vile, ndio
Yaani cha kwanza ni waambie mashabiki wa Young Boys wasichoke kuja kutazama Young Boys, maana
Sika sio
tu nikafika tu.
tunaweza. Wasichoke na waamini
Kafika.
Vipi unatuambiaje kuhusiana na timu ambayo itakayopangwa ambayo inakuja hapo kesho?
kabisa. Young Boys tunaweza na Mungu atusaidia hata ikombe yetu sisi.
Ni kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu azidi kutupa maisha, na
Tunashukuru sana. Tutakuja kufuatilia tena mchuano mwingine ambao watakuwa wanakutana na timu nyingine.
kuhusiana na timu ambayo itakuja hapo mbele tutapiga zoezi nzuri na tunajipanga sababu yake.
Niwatakie kila la heri katika mchezo mwingine, lakini ndio hivyo mashabiki
Ndio.
Neno moja kwa wale ambao uliwatoa
ndio hivyo,
Yani
kama Miracle.
wewe watulie.
Ila wasilie, wasilie, niwaambie wasilie. Na wasilie sana mwaka mwingine.
waendelee tu na mazoezi.
Na kwa nini kipindi chote cha kwanza na cha pili chote mlienda bila bila?
Basi neno la mwisho mashabiki wa Miracle.
Ya kama nilivyotangulia kusema kwamba yani tulikosa bahati.
Sina watulie wasilie sana wakatoke kwa kaoga.
Ya bahati ndio tulikosa, maana tulikuwa tumemiliki mchezo vizuri kama possession ilikuwa yetu kabisa kama sijakosea.
Yeah, okay. Wakoge wakaoge. Basi bana, ni Grayson najaribu kupiga story na
Au sio?
Ndio.
Vipi kuhusiana na bahasha ambayo umepewa leo ya man of the match?
wanadada hawa ambao ni mashabiki wa Young Boys.
Nashukuru sana, yani shukrani sana, shukrani sana kabisa.
Tunaenda kuangalia basi mashabiki wa Miracle wana hali gani kwa muda huu.
Sikutegemea hivi. Ndio.
Neno moja kwa mashabiki wote wa Young Boys.
Ciao, ciao.
Nawapenda sana.
Nawapenda sana.
Ndio.
Ndio.
Au sio? Okay. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Bimamba TV. Ni mkali wako Msati na kuletea maunyama kama haya hapa. Sina mengi ya ziada. Kauli mbiu yangu, ukisinzia stand basi ujue bisi na kuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata maunyama yetu kibao kabisa. Sina mengi ya ziada, wacha nikwambie chao.
Ndio.